Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim tasliman kathira. Ndugu zangu wapenzi wangu, tuko maa silsilat qisas al-anbiya na Sayyidina Ibrahim alayhi salam na Ismail na Ishaq alayhim assalam, darsana namba 11. Tunamalizia kuhusu baba wal anbiya Sayyidina Ibrahim alayhi salam. Sayyidina Ibrahim alayhi salam, Allah subhanahu wa ta'ala kamshushia suhuf zinaitwa suhufi Ibrahim, na Allah subhanahu wa ta'ala kastaja katika al-Quran al-Karim wa suhufi Ibrahim wa Musa. Allah subhanahu wa ta'ala kamshushia hadhihi suhuf, ilikuwa yani zinayo hikma, sio kama vile Quran, lakini zinayo hikma. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoulizwa an suhufi Ibrahim kasema yani zina mithali na hikma. Na pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kataja ilikuwa nini ndani yake. Katika hii suhufi Ibrahim inasema, ayuha almalik almusallat almubtala, wewe mfalme yule anayo power na anajiona almaghrur, inni lam ab'athuka litajmaa dunya, mimi sijakuleta kwa sababu uichukue dunia baadhuha ila baadh, walakin ba'athtuka, mimi nakuleta kwa sababu umsaidie, litarudda anni da'wat almadhlum fa inni la arudduha walau kanat min kafir. Fa Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suhuf innu dua ya madhlum Allah haishushi, daima anaipokea, hata ikiwa kwa kafiri Allah anaipokea. Da'wat almadhlum mustajab. Subhanallah. Na pia katika suhufi Ibrahim inasema wa ala alaqil, yule mtu ana akili zake na ana lazima awe anayo masaa katika siku zake. Saa anakaa yunaji Allah subhanahu wa ta'ala, na hii ibada watu waniwacha, ibadat almunajat. Ibadat almunajat unazungumza na Rabbil alamin peke yako, unakaa unamuomba peke yako na unamuita Allah subhanahu wa ta'ala maa peke yako. Fahi saa unakaa unanaji fiha rabbuh, na saa yufakiru fiha fi sun'i Allah, akae fikirie, atadabbar katika khalq samawat na al-ard. Hii ibada pia watu wanisahau, ibada tafakkur na ibada tadabbur. Allah subhanahu wa ta'ala kaitaja fi al-Quran al-Karim, walladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Ibada hii ya tafakkur. Wayatafakkaruna fi khalqi as-samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan faqina adhaban nar. Na saa ingine yuhasibu fiha nafsuhu, anakaa ana baadaye ile usiku ikifika, anakaa anajihasib na nafsi yake, anakaa nafikiria, hal namkera mtu, hal namuudhi mtu yote, hal nafanya kheri, namfurahisha mtu, namfanyia kitu cha kheri, hal nafanya maasi siku yangu hii, au nafanya ibada nzuri, au nafanya nazidisha katika hasanat zangu. Nakaa natafakar, najihisabu, nafanya hisabu kwa nafsi yangu. Kama vile mtu ukiwa unayo biashara, so unafanya hisabu mwishoni, unaona unipata ngapi, unikhsar ngapi. La, unafanya sasa hisabu katika hasanat zako na madhambi zako, na unimkera mtu, unimudhi mtu, kafikiria hii. Na pia saa anaweka riziki yake halal, ana katika chakula na riziki anakaa anafanya, anajiandalia kwa riziki yake. Na pia katika anasema katika suhufi Ibrahim, ala alaqil, yule mtu ana akili zake asijipe tabu kwa ila kwa vitu tatu. Vitu vya kwanza, ajipe tabu kupata fauzi kwa akhira, hii ndo muhimu liajili al-akhira, na ingine kwa ajili ya riziki yake na watoto wake, na ladha fi ghairi muharram, hivi vitu. Na pia uwe yule mtu ana akili zake awe anayo thaqafa, awe anayo basira.
kwa zamani yake. Yani sio anakuwa anajua tu basi mambo ya dini na hajui mathalan siasa inatokea nini, watu vipi waniendelea katika hii. Lazima awe anajua kwa kila kitu kidogo kidogo, ajue mambo ya siasa, mambo ya watu, mambo ya nchi, mambo ya kila kitu ajue kidogo kidogo. Sio hana habari basi anafanya ibada, hana habari na watu, hana habari na dunia inatokea nini. La, mu'min lazima anakuwa nayo, anajua kwa kila kitu kidogo kidogo, lakini anajua. Hadha almu'min. Na pia lazima awe so mvivu, haifai mu'min awe mvivu. Na pia ahifadhi ulimi wake, ajihesabu maneno yote yanatoka katika ulimi wake, na awe maneno yake sio mengi, maneno kidogo, ila katika yale maneno watu wanapata faida na manufaa. Hizi katika mithali na hikma za zilikuwa katika suhufi Ibrahim. Sayyidina Ibrahim alayhi salam kafariki mke wake Hajar alayha salam, mamake Ismail, akazikwa katika Makka al-Mukarrama sharafaha Allah. Sayyidina Ibrahim kahuzunia sana kwa kufariki Sayyida Hajar, na baada hivyo kwa kidogo akafariki Sayyida Sara. Sayyida Sara kafariki na naye na miaka 127. Sana akahuzunika Sayyidina Ibrahim alayhi salam, na akasema shairi kwa alivyofariki na rathaha, na alikuwa na huzuni kubwa sana. Kisha ikaja katika ahadith fadhila ya Sayyidina Ibrahim alayhi salam. Sayyidina Ibrahim anayo fadhila kubwa. Kitu cha kwanza alikuwa Khalilur Rahman, na wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Na nikakwambieni alkhilla pahali juu ya mapenzi. Angalieni vipi Allah subhanahu wa ta'ala anavyompenda. Na pia katika fadhila za Sayyidina Ibrahim alayhi salam, inno mtu wa kwanza anavishwa siku ya Kiyama. Na katika fadhaili zake Allah subhanahu wa ta'ala kamsifu annahu waffa wa Ibrahim alladhi waffa. Kila kitu kaambiwa kaifanya sawa sawa, kazifanya, kawafi kwa kila kitu, kwa mali yake, kwa nguvu zake, kwa mtoto wake, kwa kila kitu. Subhanallah. Na katika fadhila za Sayyidina Ibrahim innu ye min uli al-azmi min ar-rusul wa idh akhadna min an-nabiyyin mithaqahum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryama wa akhadna minhum mithaqan ghalidha. Uli al-azmi min ar-rusul, wale watano katika maanbiya wanaitwa uli al-azm. Uli al-azm yani wanipata ijtihadi sana. Nuh alayhi salam, na Sayyidina Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, na Musa alayhi salam, na Isa alayhi salam, na Sayyidina Ibrahim alayhim salam. Na pia Allah kamsifu Sayyidina Ibrahim annahu umma, inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin shakiran li an'umihi. Alikuwa daiman anamshukuru Allah azza wa jalla. Na hii ibada watu wengi waniwacha kushukuru. Akila anashukuru, akinywa maji, akinywa chochote anashukuru, akivaa anashukuru, hata vitu vyake akivaa anavishukuru, anashukuru. Subhanallah, kwa kila hali alikuwa anashukuru. Shakiran li an'umihi. Subhanallah. Ishtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim wa atainahu fi dunya hasana wa innahu fil akhirati lamina salihin. Sayyidina Ibrahim alayhi salam, kwa kila sala sisi tunasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid wa barik Allahumma ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Sayyidina Ibrahim, mpaka hii sala inaitwa nini? As-salatu al-Ibrahimiyya. Tukisema sala al-Ibrahimiyya, yani lazima nihitaji hivi full, tumtaji Sayyidina Ibrahim alayhi salam. Allahu akbar. Sayyidina Ibrahim alayhi salam, Allah alivyosema yeye umma, ummatan yani qudwa, yani imam, yani yeye imam, yani muhtadi, yani tumfate, na daiyan ila alkhair, na daiman anatupeleka katika khairi, na daiman mithali ya kumfata.
Yani exam kwa kheri na kumfata, yuqtada bi. Qanitan lillah, qanitan lillah yani khashi' katika hali yake yote na katika kukaa na harakati zake na mambo yake yote, khashi' lillah. Hanifan ay mukhlisan, hana ushirikino, hana riya, hana yoyote, anayo ikhlas katika moyo wake na yuko ala basira, Allah kampa basira. Walam yakun min almushrikin shakiran lian'umih, ay daiman anashukuru rabbil alamin kwa moyo wake na ulimi wake na mwili wake, shakiran lillah subhanahu wa ta'ala. Ishtabah yani Allah kamchagua linafsi yake subhanahu, wastafah lirisalati, akamwacha yeye nabii na akamjalia Sayyidina Ibrahim, akamchagua awe Khalil Arrahman, awe mpenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, na akamletea kheri, kamwekea kheri yote ya duniani na akhira. Sayyidina Ibrahim alayhi salam, yeye na familia yake ilikuwa madrasa, tunajifundisha kwa sira yake na akhlaq yake na ibada yake na kila kitu. Ikaja ile haq na kila mtu lazima ionje. Ikaja mauti kwa Sayyidina Ibrahim alayhi salam, kafa na yana miaka 175. Akamzika Ismail na Ishaq alayhim salam, kazikwa katika mji unaitwa Habron, inaitwa leo Al-Khalil, iko fi Falastin. Habron Wayahud na wazungu wanaita Habron na Waislamu wanaita Al-Khalil kwa Sayyidina Ibrahim alayhi salam, Khalil Ar-Rahman, Abul Anbiya. Allah subhanahu wa ta'ala kasema an Sayyidina Ibrahim, wawahabna lahu Ishaqa wa Yaquba waja'alna fi zuriyatihi an-nubuwata wal-kitab. Hajaja nabii baada ya Ibrahim alayhi salam illa yuko katika dhuriyati ya Sayyidina Ibrahim. Maambia wote wale walikuja baada ya Ibrahim wote katika dhuria ya Sayyidina Ibrahim. Fadhila kubwa na sharafu kubwa. Subhanallah, inna Allah subhanahu wa ta'ala kajalia katika dhuria yake watoto wake an-nubuwa wal-kitab, wa atainahu ajrahu fi dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. Tunaingia sasa an Sayyidina Ismail alayhi salam. Maana ya jina ya Ismail, Allah yasma, Allah anasikia. Na Sayyidina Ismail alayhi salam nilitaja stori yake katika darsi iliyopita, yeye na babake Sayyidina Ibrahim alayhi salam. Na Allah kamtaja fi al-Quran al-Karim, wadhkur Ismaila innahu kana sadiqa al-wa'di wa kana rasulan nabiyya. Sadiqa al-wa'd hii ibada ya ukweli na kutimiza ahidi na wa'd. Wanasema innu siku moja alimpromise mwanaume innu ataonana naye pahali fulani. Akaenda Sayyidina Ismail alayhi salam, akakaa na ngoja kuanzia alfajiri mpaka usiku. Yule mwanaume alikuwa kasahau, akakumbuka, akaenda akamwambia, uko hapa hapa kama yani kwa hali yako hii toka alfajiri? Akamwambia naam, niko vile vile, kwa sababu kampromise. Fa Allah subhanahu wa ta'ala akamuita sadiqal wa'd, yule mtu ana promise. Na hii ibada watu wengi wanaisahau. Mtu atakupromise atakwambia nasahau, sikumbuki, na kumbe ka promise. Kwa hiyo mkiwa mnafanya ahadi yoyote na waadi yoyote unampromise mtu, lazima uifanye, uwe kama Sayyidina Ismail alayhi salam, sadiq alwa'd. Na subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala kamtaja, wa kana ya'muru ahlahu bis-salati waz-zakati wa kana 'inda rabbih mardiya. Katika sifa zake alayhi salam, innu alikuwa sana anawatizama watoto wake, innu lazima wawe katika ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anawakumbusha katika sala, anawakumbusha katika ya zaka, daiman anawakumbusha kwa ibada ya Allah. Hii sifa nzuri kwa baba mu'min na mama mu'min, daiman anawakumbusha watoto wake kufanya ibada na kheri. Subhanallah. Na hii kitu unakuwa unawafuata mal anbiya alayhim salam, na haijatajwa vitu vingi an Sayyidina Ismail alayhi salam.
Ama Sayyidina Ishaq alayhi salam tulitaja vipi ilikuja bushara yake kwa mamake Sayyida Sara na baba yake Ibrahim alayhi salam, vipi Allah kashusha malaika kwa bushara ya Sayyidina Ishaq alayhi salam. Na Allah subhanahu wa ta'ala kataja wawahabna lahu Ishaqa wa Yaquba nafilatan wa kullan ja'alna salihin waja'alnahum a'immatan yahduna biamrina wa auhayna ilayhim fi'la alkhairati wa iqami as-salati wa ita'i az-zakati wa kanu lana 'abidin. Hadha ilikuja tu kwa Sayyidina Ishaq, ijaja zaidi. Sayyidina Ishaq alayhi salam kafa kwa umri 175 na akazikwa katika Al-Khalil pahali babake alivyozikwa. Ama Ismail alayhi salam fa akazikwa katika Al-Makka Al-Mukarrama pahali mamake kazikwa. Hii ilikuwa story na sira min a'zam al-anbiya na rusul, min pahali pake pakubwa inda Allah subhanahu wa ta'ala Sayyidina Ibrahim alayhi salam, na tukataja na watoto wake Ismail alayhi salam na Ishaq alayhi salam. Insha Allah darsi yetu inakuja tutazungumzia kuhusu sira ya Sayyidina Lut alayhi salam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira, salatan تأتينا بها من عندك بعافية ورزق وفرج، صلاة ترفع بها عنا المقت والضيق والحرج، صلاة ما صلاها مهموم إلا انفرج، ولا مريض إلا شفي، ولا مبتلي إلا عوفي، ولا مسجون إلا خرج، ولا مديون إلا قضي دينه. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.